Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wakati huu mzuri ambao ametupa kibali tena kusikia neno lake siku hii ya leo. Mungu ni mwaminifu sana kwetu. Mungu anatupenda na anatujua jinsi tulivyo. Mungu ametulinda na ndio maana tuko kama hivi tulivyo siku ya leo. Tazama mpendwa, kuna wengine walitamani kukaa na kusikia neno kama unavyosikia wewe, lakini walishindwa. Nini tulichompa Mungu sisi mpaka akatupa kibali hichi? Ni neema yake ya ajabu juu yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wakati huu tena tunapoenda kusoma neno lake, lakini kabla hatujaanza tumshukuru Mungu. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya siku hii na wakati huu na majira haya ambayo umeyafanya kwa ajili yetu. Wewe ni Mungu kwetu. Wewe ni Mungu wa upendo. Tunakupenda Baba yetu mpenzi. Asante kwa ajili ya mambo mengi ambayo Mungu unatutendea kila itwapo leo. Asante kwa upendo wako kwetu. Nasi Mungu tunakuja mbele zako tukiomba toba na rehema, kwa kuwa hatujakupendeza wewe, tumekosa mbele yako. Hatukukupenda kuliko vitu vyote, tumekosea kwa kuwaza, kwa kunena na hata kwa kutenda kwetu. Tunaomba Mungu uturehemu kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yetu kwa utukufu wa jina lako. Asante kwa ajili ya neno ambalo Mungu tunaenda kuliachilia tena siku hii ya leo. Ninaomba neno hili Mungu likapate kudondoka katika udongo mzuri wa mioyo yetu. Nalo Mungu likaende kutuponya, likaende kutuganga pale ambako Mungu tunaona tunashindwa. Basi neno lako Mungu likatusaidie, likatuongezee imani katika jina la Yesu. Mungu wetu na Baba yetu, tunaomba kapate kuanza nasi na kumaliza pamoja nasi. Ni kwa utukufu wa jina lako tunaomba na kushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kusoma neno la leo kutoka Samuel wa kwanza mlango wa 17. Nitasoma mstari wa 4 mpaka ule wa 11. Alafu pia nitasoma mstari wa 32, nitasoma wa 40, 45 na 47. Lakini ninapenda kukushauri wewe msikilizaji ukapate kusoma huu mlango wote kwa ujumla, na upende kusoma mlango mzima ili uweze kupata mwanga zaidi. Unapokuwa unasoma neno la Mungu kwa ukubwa zaidi, ndio hivyo hivyo unaenda kupokea kitu kikubwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Ninasoma Samuel wa kwanza mlango wa 17 mstari wa 4. Ndipo akatoka shujaa katika kambi ya Wafilisti aliyeitwa Goliati wa Gathi, ambaye urefu wake ulikuwa mikono 6 na shibiri 1. Alikuwa na chepeo ya shaba kichwani, tena amevaa darii ya shaba, na uzani wake ile darii ya shaba ulikuwa shekeli 5,000 za shaba. Tena amevaa mabamba ya shaba miguuni mwake, naye alikuwa na mkuki wa shaba kati ya mabega yake, na mti wa fumo lake ulikuwa kama mti wa mfumaji, na kichwa cha mkuki wake kilikuwa shekeli 600 za chuma uzito wake. Na mtu aliyemchukulia ngao yake akamtangulia, naye akasimama akawapigia kelele majeshi ya Israeli, akawaambia, mbona mmetoka kupanga vita? Je, mimi si Mfilisti na ninyi si watumishi wa Sauli? Jichagulieni mtu akanishukie mimi. Kama akiweza kupigana nami na kuniinua sisi na kuniua, sisi tutakuwa watumwa wenu, nami nikimshinda yeye na kumua, ninyi mtakuwa watumwa wetu na kututumikia. Yule Mfilisti akasema, nayatukana leo majeshi ya Israeli, nipeni mtu tupigane. Basi Sauli na Israeli wote waliposikia maneno hayo ya Mfilisti wakafadhaika na kuogopa sana. Ninasoma ule mstari wa 32, anasema Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yoyote kwa ajili ya huyu, mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Ule mstari wa 40 akasema, akachukua fimbo yake mkononi, akajichagulia mawe laini 5 katika kijito cha maji, akayatia katika mfuko wa kichungaji aliyokuwa nao, maana ni mkoba wake na kombeo lake alikuwa nalo mkononi mwake, akamkaribia yule Mfilisti. Mstari wa 45 anasema, ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Na ule mstari wa mwisho wa 47 anasema, nao jamii ya watu wote pia waijue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, bali vita ni vya Bwana, naye atawatia ninyi mikononi mwetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unaposoma huu mstari mlango wa 17 kuanzia pale mwanzoni, anaongelea habari za vita kati ya Waisraeli na Wafilisti. Na kipindi kile cha vita kuna huyu mtu ambaye aliitwa Goliati, ambaye alionekana ni mtu mkubwa kwa kumwangalia katika hali ya nje. Alikuwa ni mtu mkubwa, alionekana ni mtu mwenye nguvu, ni mtu ambaye alikuwa amebeba silaha zote za vita, ni mtu ambaye alikuwa anaongea maneno ya vitisho kiasi kwamba alipoongea na wana wa Israeli waliogopa. Tena si waliogopa, anasema waliogopa sana. Walipomwangalia katika hali ya ile ya nje, waliogopa sana, kwa sababu waliona kuwa wanaenda kushindwa, kwa sababu waliona kuwa wanaenda kupigwa. Bwana Yesu asifiwe. Hata sisi ni mara ngapi tunaangalia vitu kwa nje ambavyo tunakuwa tunaogopa, tunaona tunashindwa, tunaona hatuwezi. Katika mazingira tunayopitia au katika mazingira tunayoishi, tuna magoliati ambao tukiwaangalia tunaogopa. Goliati yako anaweza akawa ni ugonjwa ulio nao. Goliati yako anaweza akawa ni familia unaoishi, unaona kuna mahali inakusumbua. Goliati yako anaweza akawa ni ile kazi yako unayofanya, kuna jinsi ambavyo unataabika katika ile kazi. Goliati yako anaweza kukua ni kuwa kwa sababu wewe huna ajira. Goliati yako anaweza kuwa ni hali na mazingira tunayopitia sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tutajifunza kitu kizuri sana kutoka kwa huyu mfalme Daudi. Tunaona habari za Daudi. Daudi yeye alikuwa na sifa. Sifa ya kwanza, Daudi alionekana ni mdogo. Daudi alionekana ni mtoto mdogo. Daudi alionekana kuwa hana nguvu zile alizokuwa nazo Goliati. Lakini Daudi alionekana kuwa ni mcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaona jinsi ambavyo Daudi na ule udogo wake, Daudi na jinsi ambavyo alikuwa hajui mambo ya vita, Daudi aliweza kumpiga Goliati. Lakini ni nini ambacho Daudi alikuwa amebeba ndani yake? Daudi alikuwa na nguvu ya Mungu ndani yake. Daudi alikuwa anamtumainia Mungu. Daudi alikuwa mambo yake yote ameweka mikononi kwa Mungu. Ndiyo maana alikuwa na ujasiri wa kuona kuwa ataenda kushinda. Tumeona jinsi ambavyo alimpa yule mfalme, kuna mstari ambao aliozungumzia kuwa alikuwa anamwambia Sauli kuwa yeye ataenda na wasiwe na hofu, yeye atapigana na wasiwe na hofu. Bwana Yesu asifiwe. Ile hofu ya Daudi ilijengwa na nguvu ya imani ambayo alikuwa nayo ndani yake. Daudi alimwamini Mungu katika mambo yote. Na ukisoma mistari ya nyuma, milango ya nyuma, utaona jinsi ambavyo alimueleza Sauli jinsi ambavyo aliweza kumuua simba pamoja na dubu walipokuja akiwa anachunga kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Sijui ni mazingira gani unayopitia, sijui ni udogo gani ambao wewe unajiona unao kiasi kwamba huwezi kuvuka katika tatizo ulilo nalo. Saa nyingine tunajiona kuwa ni wanyonge, saa nyingine tunajiona kuwa hatufai kwa sababu sisi ni wadogo. Sikiliza mpendwa, nikwambie, Mungu wetu anatuangalia jinsi tulivyo, anatuangalia kwa tofauti kabisa. Mungu wetu haangalii hali ya nje tulio nayo. Mungu wetu haangalii elimu ulio nayo. Mungu wetu haangalii kazi ulizo nazo. Mungu wetu haangalii nyumba ulio nayo. Chochote ulicho nacho Mungu wetu haangalii. Anaangalia moyo wako wa kumtumikia. Anaangalia jinsi ambavyo moyo wako umejiachilia kwake. Bwana Yesu asifiwe. Hebu leo badilisha maisha yako. Badilisha maisha yako, mtumikie Mungu kwa uaminifu. Tafuta kumpendeza Mungu, tafuta kumpenda Mungu kuliko vitu vyote. Na katika hilo ambalo utapita, Mungu atakushindia. Usikate tamaa. Haijalishi ni kubwa kiasi gani, haijalishi mambo makubwa kiasi gani unayopitia, bado Mungu wetu yuko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sijui jambo gani limekufanya ukate tamaa mpendwa, lakini kumbuka kuna mazingira ambayo bila kukubali Yesu abadilishe maisha yako utashindwa kuvuka. Utapata hofu, na hofu si mpango wa Mungu. Ukiangalia katika ile Timotheo mlango wa Timotheo wa pili ule mlango wa kwanza mstari wa 7, anasema Mungu hakutupa roho ya woga, bali ametupa roho ya nini? Roho ya nguvu.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunapata roho ya nguvu pale ambako tumekaa vizuri na Mungu, pale ambako umetengeneza vizuri na Mungu. Tafuta kutengeneza maisha yako vizuri na Mungu. Nikiangalia kwa mfano kama sasa hivi katika status za watu wengi au message za watu wengi, wengi wanatuma habari za Yesu, wanatuma habari za Mungu, wanatuma habari za Mungu, nyimbo za Mungu, watu wengi sana. Je, unachokituma ndio kile ambacho unakisikia ndani yako? Tafuta kubadilisha maisha yako. Tafuta kumpendeza Mungu katika kila unalolifanya. Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza kitu kizuri sana kwa Mfalme Daudi. Kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa. Tunapokuwa tunamcha Mungu, tunapata maarifa mapya. Tunapokuwa tunamcha Mungu, anajenga kitu kipya ndani yetu. Hautafanana na mtu mwingine. Lazima utakuwa mtu wa tofauti. Haijalishi jinsi ulivyo, lakini lazima atakufanya ni wa tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Katika huu mlango pia kuna habari ya ndugu zake Daudi ambao ni Eliabu. Tunaona jinsi ambavyo Daudi alivyokuwa anatafuta jinsi gani ambavyo mfalme ametoa ahadi kwa yule ambaye atamuua Goliati. Tumeona kuwa walimkatisha tamaa. Kwa hiyo katika maisha tunayoishi kuna mahali utakutana na watu ambao wanakukatisha tamaa. Kuna mahali utakutana na watu ambao watakufanya urudi nyuma. Lakini simama kwa lile ambalo Mungu ameweka ndani yako. Ule msukumo ambao Mungu ameweka ndani yako usiuache. Tembea kwenye ule msukumo ambao Mungu ameweka nini? Ameuweka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, sijui ni nini ambacho Mungu ameweka ndani yako na hutaki kukitumia. Labda unaogopa kuwa marafiki zako watakuacha, labda unaogopa kuwa sijui utaonekanaje na marafiki zako. Kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako, msukumo ambao Mungu ameweka ndani yako, utumie sasa hivi. Tunapoangalia kwa mfano kama kipindi tunachopitia sasa hivi, huko nyuma tulipata kipindi kizuri sana cha kumsifu Mungu, cha kumshukuru Mungu tukiwa na uhuru. Lakini sasa hivi kuna uhuru ambao tumeukosa. Je, wewe kipindi cha nyuma ulikitumiaje? Kipindi cha nyuma ulitumiaje kufanya mambo ya Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Na kipindi tunachopitia kuna kitu ambacho Mungu anatufundisha. Kuna kitu ambacho Mungu anatufundisha ili tusimame nacho. Kutakuja kuwa kuna kipindi kingine ambacho kitakuwa kigumu kuliko hichi tunachopitia. Tutashindwa kweli kuingia kwenye makanisa, tutashindwa kuomba, utakosa hata mtu wa kukuombea. Bwana Yesu asifiwe. Utamwita mtu una tatizo nyumbani kwako, atashindwa kukuombea. Mungu akusaidie usimame katika lile kusudi lako. Wewe mwenyewe usimame na neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ndio taa na mwanga wa njia zetu. Na unapokuwa unasimama kwenye neno la Mungu, unakuwa na ujasiri ndani yako. Hata unapopata changamoto fulani katika familia au katika mazingira ambayo unaishi, unajua jinsi gani ya kusimamia neno la Mungu, unajua maneno gani ya kusimama nayo ili uweze kuvuka katika ile sehemu unayopitia. Bwana Yesu asifiwe. Basi ili neno la leo nililipa kichwa cha nguvu ya imani. Imani ni nini? Imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyo nini? Yasiyoonekana, kama ilivyo katika Ibrania 11 ule mstari wa kwanza. Ndugu yangu, na kuomba Mungu akutie nguvu, Roho Mtakatifu akusaidie usimame katika imani. Na imani huja kwa kusikia. Na kusikia nini? Imani inakuja kwa kusikia neno la Mungu. Kwa mfano, unasikia habari mbaya. Unapopata, kichwa chako kinapopata habari mbaya kila siku, basi imani yako itabaki kwenye yale mambo mabaya. Lakini ukiruhusu kichwa chako kipate habari nzuri, habari za neno la Mungu, usikilize nyimbo za Mungu, usikilize vitu vilivyo vizuri, basi imani yako itasimama katika mpango wa nini? Wa Mungu. Epuka sana kusikia habari ambazo zinakurudisha nyuma kiroho. Epuka kusikia habari ambazo ni mbaya sana kwako. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunamshukuru Mungu, tutaenda kuomba kwa ajili ya neno ambalo ametupa kibali kuliachilia siku ya leo. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu mwaminifu sana. Asante kwa ajili ya neno hili ambalo Mungu umetupa kibali kwenda kulisikia, habari ya Daudi, jinsi ambavyo Mungu alikuamini wewe na kukutumainia wewe na akaenda kushinda. Mungu wetu, tupe na sisi kukuamini wewe na kutumaini wewe, ili nasi Mungu tukapate kushinda. Tazama, tunapita kwenye dunia ambayo ina changamoto nyingi, ina majaribu mengi. Peke yetu hatuwezi. Tunahitaji msaada wa Roho wako Mtakatifu akatusaidie na Hata katika kipindi hichi ambacho Mungu tunapita, tunaomba Roho yako Mtakatifu atupe nguvu, tuendelee kusimama katika imani ambayo Mungu tulio nayo. Utusaidie roho ya hofu isionekane ndani yetu, maana umesema Mungu umetupa roho ya nguvu na hakutupa roho ya woga. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante kwa ajili ya msikilizaji yule ambaye Mungu ameenda kusikia neno hili wakati huu na majira haya. Jehova, ninaomba Mungu likalete uponyaji pale ambako Mungu alikuwa anapitia akaona hawezi, ukamuimarishe. Zaidi ya yote Mungu, tazama jinsi ambavyo mioyo yetu inatamani kukaa karibu na wewe kila itwapo leo. Tusaidie Roho Mtakatifu kukutafuta wewe kwa bidii, maana umesema unaonekana. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tupe kukaa mikononi mwako kila itwapo leo, tukikupendeza wewe katika njia zetu zote, kwa utukufu wa jina lako. Amen.